Ase ni aje? So nimekuja na story na naomba mnisaidie. Imekaa ikinikoroga kichwa vibaya sana. Now, juzi ilikuwa ni nimeandika hapa hizi hapa, hii ni 16 mpaka 23rd. Leo ni 23rd. Wacha niangalie vizuri. April. Leo ni 23rd April. Now date 16 nilikutana na si kijana, naweza sema ni kijana, si kijana, ni mwandazimu hivi. After nimeuza chai. Hiyo date 16 huyu kijana alinipatia 500. Alikuwa ni mwandazimu. Ni mwandazimu, totally ni mwandazimu. Ukimwangalia hayuko sawa. Hayuko sawa. So hiyo date 16 alinipa 500. So siku take action. So nilikuja usiku, nilikuja kufanya mausafi zangu, kasema leo nimefaidi. Nimefaidi. Nimepata 500 lakini kwa mwandazimu. So nasema huyo si hasara. Lakini nimekuja home, roho ikaniambia hebu kaa chini. Nilisikia tu kitu kinaniambia kaa chini. Sasa kwa hii story nimechukua 500 pia. Hii 500 venye iko, venye alinipatia tuseme mfano ndo hii. So hiyo 16 jioni yake nimelala. Imagine niliota. Kusema tu kweli, I swear mbele tu ya Mungu, niliota. Niliota hiyo siku. Sijali, hiyo ni paka inanisumbua hapa. Niliota. So kuota, nikaota kwamba nimepika chakula na nikapelekea mtu hapo nje, nikampatia akakula. Na hiyo chakula after nimempelekea kurudi, nikaja nikafanya mausafi. Kwanza nilimwambia ukimaliza utaniletea hiyo sahani. Kutoka nje nikamkosa na nikapata sahani hapo. Kidogo kidogo alamu ikaita. Nikaamka. So hiyo siku hiyo ilikuwa sasa ni date 17 sasa. Mwanangu, niliamka nikakaa, nikajiuliza kwani nimeota nini? Nimeota nini? Nikasema sawa. Now nilipika mandazi na chai kama kawaida yangu ili nitoke. Imagine ule mwandazimu simjui. Kwa gate nilitoka tu hivi, nikampata huyu mwandazimu hapo amesimama kwa gate. Nakumbuka makio nilimpata sokoni. Nilimpata sokoni. Nikamwambia bro, ni aje? Nikamwambia, ilibidi tu nimwambie kwa sababu nilijua tu chenye amefuata. Nikamwambia umefuata ile pesa? Ile pesa yako bado niko nayo, unataka nikufanyie nini? Imagine on the same same date akanipatia 200. Alinipatia nini? 200. So kwa ile 200 kumbuka kulikuwa na punch na plus hii 200. So hii yote ni 700. Nikamwambia bro, unatoa wapi pesa? Na mbona unaniletea pesa? Imagine huyo jamaa akaenda. Alienda tu. Nao nilifika sokoni, nimebeba mzigo wangu, niko na ile 200 amenipatia. Kufika sokoni, nilikuwa nimevaa dust coat na kofia. Nikatoa hiyo kofia na hiyo dust coat. Nikamuona, nilimpelekea chai, nikamwambia bro, kuna jamaa amenipatia chwani pale, amesema nikubaie chai. Amesema nikubaie chai.
Nakumbuka mi nauza chai ngapi? Nauza 50 bob. Ah, not 50 bob. Nauza chai 30 na mandazi 10 10. Hiyo ni ina add up to 50. Nikamwambia amesema nikupatie ukunywe. Akaniambia, oh, ni sawa basi nipatie nikunywe. Imagine jamaa alikunywa, alikaa akakunywa. Nikamwambia utaachia hawa dada vikombe ukishamaliza. Akaniambia ni sawa. Kumbuka hiyo ni date 17. Date 17 ndo alinipatia 200. Nakumbuka date 16 alinipatia punch. So on that process nikamwambia okay, ni sawa. Si day ikaisha hivyo. The next day nilimpata sokoni tena, nikamdanganya hivyo hivyo, nikamwambia yule ule jamaa anasema ni kama ni best yako sana, amesema nikupatie tena chai. Akaniambia sure, akaniambia sawa. Nikampatia chai ya 50 hiyo hiyo hivyo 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 paka nilifanyia hivyo akinywa day 1, day 2, day 3 hivyo kuanzia date 17, 18, 19, 20. Hiyo kumbuka ni 50 50 50. Sasa cha ajabu, date 21 huyu jamaa sikumuona. Date 21 huyu jamaa sikumuona, roho yangu ilipasuka. Ah, nikaanza kujiuliza kwani jamaa alienda wapi? Ai, day nzima sikumuona. Kumbuka niko na pesa yake, sijawahi tumia hiyo pesa. Na siku ile nampatia chai ya 50 ndo na deduct hiyo pesa yake, sijui na get. Siku ile nampatia chai napunguza hii pesa yake. Unaona, saa zingine hiyo time kuna wakati pia nilikuwa nikipita namwambia ule jamaa ameniambia nikuletee hii maziwa na mkate unywe. Amesema tu nikuletee tu. Anaambia tu asante. So hii day 21 nikamkosa. 22 nimemkosa. Ai, leo 23 pia nimemkosa. Imagine nimekaa nimekuwa na stress. Kwani what is going on? Huyu jamaa alinipatia pesa yake na sikuwa na intention mbaya, but huyu jamaa ameenda missing all of a sudden. Leo ni date 23rd, sijamuona. Je, kesho nitamuona ama leo? Imagine nimetembea siku nzima, nimetembea siku nzima, Nimetembea siku nzima. Saa ni saa ngapi? Saa ni saa 2 usiku, sijamuona. Nasikia yani hata sina amani. Nifanyaje bros? Nakumbuka nimebaki na pesa yake. Kumbuka nilitoa kuanzia hiyo siku, hiyo date alikunywa 50 50 kuanzia 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4. So alikunywa tu 200. Amekunywa tu 200. Na so nimebaki na panchi yake. Tuseme ndio hii punch. Na nita make sure huyu jamaa nimemtafuta mpaka hii pesa ameimaliza. Juu akikunywa natoa 50. Akikunywa natoa 50, lakini sitawacha kumpatia hata hii pesa ikiisha. Kwa sababu nimejaribu kufikiria hii pesa nikitumia kwa njia mbaya inaweza nirudia vibaya, but nikiuza napata mafanikio. So huyu ni kama ni God sent. Anataka nitumie pesa nifanye mafanikio, lakini namrudishia kwa njia ambayo inamsaidia pia yeye. At least anapata kinywaji asubuhi. Comment, niambieni niko sawa ama nafanya vibaya. Mwisho. Niambieni tu please. Ama niendelee tu hivyo kwa sababu sitawacha kumpatia, nitamsaidia. Bye. Asanteni sana.